Leo nataka tujifunze kwa habari ya jinsi ya kuomba. Wengi wanaomba lakini hawajui waanzie wapi, waendelee wapi na wamalizie wapi, namna gani ya kuanza, namna gani ya kumaliza. Kwa hiyo nataka ujifunze kwa kifupi sana kwa habari ya maombi hayo. Lakini kabla ya kuanza hizo hatua za maombi, nataka kuonyesha mazingira gani sasa inatakiwa yawepo kabla wewe kuanza maombi yako, yaani mazingira gani yawepo, hilo eneo lako la maombi liweje, ili ya kwamba utakapoenda kwenye maombi basi maombi yako pia yapate kibali mbele za Mungu na Mungu akuinue sana. Licha ya mazingira, mazingira yako aina mbili. Mazingira ya kwanza ni ya ndani ya moyo na mengine ya kawaida. Ya moyo ni ile tengeneza moyo wako mbele za Mungu, kwa maana samehe, achilia. Maana Mungu amesema kabla ya kupeleka haja zako kwa Mungu, kwanza kabisa samehe kwanza. Lakini hiyo nitakuja kuonyesha kwenye hatua zile. Lakini nataka kuonyeshe kawaida tu kwamba unapotaka kuanza maombi, cha kwanza kabisa ambacho nitakuwa uangalie, lazima uangalie eneo lile, usafi wa eneo lile ambalo unataka kuomba. Kwa hiyo kama ni chumbani, kama ni sebleni, kama ni chumba cha maombi, hakikisha kwamba lile eneo ni liko safi, umelisafisha kwa maana umefagia labda kama panahitaji hivyo, au umedeki kama panahitajika kufanyiwa hivyo, lakini lazima pawe safi. Sio kwamba uko kwenye maombi pale sebleni unaomba kwa Baba nakushukuru Mungu, asante Yesu kwa ajili ya uzima, unatembea tembea pale, mara umekanyaga vyakula, watoto walikuwa wanakula, amedondosha ugali hapo, amedondosha wali hapo, au umeukanyaga hapo hapo. Hayo maombi hawezi. Kwa hiyo unakuta akili itaama sasa kwenye shukrani, kwenye maombi, ufahamu utaama kwenye maombi, utaamia kule umekanyaga nini. Kwa hiyo utaanza kutoa pale ulipokanyaga. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho umekanyaga. Kwa hiyo safisha kwanza pale, kama ni vyombo safisha, kwa sababu na muda mwingine unakuta unaomba, unafungua macho unakutana na sufuria pale ambayo ulipikia ugali lilikotoka juzi. Sasa maombi ya namna hiyo unakuta kuna namna nafsi yako haiwezi katulia. Kwa hiyo unafanya usafi vizuri kama ni wa nyumbani pale na usafi mwingine wa vyombo. Kama unatoka kwenye kazi fulani labda ni vema ukajisafisha kwanza, ukaoga vizuri. Mwingine ametoka kwenye kazi za kujenga huko, yuko cement mwili mzima, ndio anaingia kwenye maombi sasa, Baba katika jina la Yesu na nini na nini na nini. Lazima utengeneze mazingira kwamba mazuri, ili kwamba ukiingia kwenye maombi sasa, kwa sababu maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu. Unajua hata ukitaka kuongea na mtu fulani wa heshima fulani, utatafuta sehemu tulivu ili ya kwamba uongee naye. Kwa hiyo wengi wanaomba lakini hawaombi katika mazingira tulivu, inasababisha maombi yao yasijibiwe na Mungu. Kwa hiyo lazima uombe. Lakini lingine pia ni vema unapoomba ukafumba macho yako, kwa maana kwamba kuepusha kuona vitu vingine ambavyo vinaweza vikakutoa kabisa kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu kuna mwingine unaweza ukakuta kwamba unaomba, nyumba nyingine zina uumbaji wake mwingine, unakuta kuna uumbaji wa panya wako humo ndani au vitu vingine vya staili kama hiyo. Kwa hiyo unakuta huko kwenye maombi panya kakatiza haraka kabisa, unakuta ukatoa ufahamu wako kwenye maombi ukapeleka kwa panya yule ambaye amepita pale. Kwa hiyo unakuta unatoka kwa hizo. Kwa hiyo ukifumba macho inakuwa ni vema vizuri zaidi, ili ya kwamba mawasiliano yako wewe, akili yako wewe iwe moja kwa moja na Mungu, moja kwa moja na Mungu. Na wewe uepuke, sio unaanza maombi huko tu macho unaangalia huku mara unaangalia huku. Lakini lingine, kama una simu, zima simu, kwa sababu pia maombi yanahitaji utulivu. Kwa hiyo unazima simu. Unazima simu kwa sababu kuna majaa nyingine unaweza ukakuta huko kwenye maombi unakuta adui anapitia kwenye simu, simu inaita. Kwa hiyo unakuta akili mara moja tap, tap, mara moja akili yako inaenda kule kwenye simu. Mna mwingine, mtu mwingine yuko kwenye maombi, yuko simu yake ameweka vibration, yuko kwenye maombi, message inaingia, anatoka kwenye huko anaomba Baba asante nena, anaangalia simu yake, anaangalia Vodacom amemtumia message au mtandao wa Tigo amemtumia message. Kwa hiyo tayari pale yale maombi yanakuwa haina maana yoyote ile ambayo unaifanya. Lakini jambo lingine pia epuka kwenda milimani kuomba. Mwingine anatoka anafunga safari kwenda kwenye milima, si wapi huko kuomba. Epuka sana kwenda kwenye hiyo milima kwenda kuomba, kwa sababu kule kwenye milima hakuna utulivu. Kule kwenye milima huwezi ukasema unapata utulivu. Lakini jambo lingine pia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza na kuendelea, Hasa mahali ambako Mungu amepachagua akaliweka jina lake, hasa elekezeni nyuso zenu hapo, muombe mpate mahitaji yenu hapo. Kwa hiyo kule mlimani hakuna madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo lazima unapotaka kuomba mahali popote pawe na madhabahu ya Mungu. Kwa hata kama ni chumbani au sebleni au mahali popote kwenye nyumba yako au kuna eneo ambalo umelitenga kwa ajili ya maombi, liwe lina madhabahu ya Mungu kwa ajili ya maombi. Usiombe tu kila mahali. Mahali penye madhabahu ya Mungu. Kama unataka majibu yako ya maombi yako yajibiwe, lazima uombe mahali ambako pana madhabahu ya Mungu. Lakini kama mahali ambako hapana madhabahu ya Mungu, hata ukiomba basi utaomba tu ili mradi umeomba, lakini majawabu unayohitaji toka kwa Mungu huwezi kuyapata kwa sababu pale mahali hapana madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo epuka kuomba mahali ambako hapana madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo mahali popote unapotaka kuomba, jambo la kwanza kabisa, vunja madhabahu mbovu za mahali pale, vunja mila zote za mahali pale, hizo madhabahu mbovu zote zivunje pale, jenga madhabahu ya Mungu, ili ya kwamba utakaposimama kuomba sasa, utaomba na Mungu atakupa kibali cha maombi yako pia kujibiwa. Kwa hiyo wengi maombi yao hayajibiwi kwa sababu wanaomba kwenye madhabahu ambayo sio ya Mungu. Anaomba mahali ambapo hapana madhabahu ya Mungu. Mwingine nyumbani hana madhabahu ya Mungu, kuna madhabahu mbovu. Kumbuka kabisa kwamba pale mahali kabla wewe hujahamia au kabla hujakaa pale au kabla hujapanga hiyo nyumba, kuna mtu ambaye alikuwa anakaa pale, alikuwa na madhabahu yake. Kwa hiyo iko somo la madhabahu nitakuja kukufundisha pia namna ya kuvunja madhabahu na namna ya kujenga madhabahu ya maombi, ili utakapoomba sasa Mungu akupe neema kubwa kabisa ya kuinuliwa na uweze kupokea majawabu yako kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu siku zote kabla hujaomba amekusikia, na unapokuwa katika kuomba tayari ameshakujibu. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kabla hujasubscribe, subscribe, kama hujashare, share, ili ya kwamba nitakapokuja kufundisha masomo mengine kwa habari ya uumbaji, kwa habari ya kujenga madhabahu na kubomoa madhabahu ya mahali fulani, ili ujenge madhabahu ya Mungu pale na uombe hapo na Mungu akusikia hapo mahali, basi uwe wa kwanza kupokea masomo hayo. Mungu akubariki sana.